Milele.
Fungua barua.
So, hello Mwakideu na Awilo, naomba mnisaidie sana.
Hello. Okay.
I got a boyfriend mwenye tumedate naye kwa miaka 2.
Okay.
Then tukasettle, but tukaja tukakosana in 2019 kwa sababu ya poor communication. We parted ways in 2020 again kwa sababu ya poor communication. Akanitafuta, akaniomba msamaha, akapromise kwamba atabadilika, lakini hakubadilika. We parted way again in February. Amemtafuta tena, but he's still the same guy. What can I do, please? Namba yake ndio hii. Sweetheart, sweetheart, what do you mean by poor communication?
I have waited.
Awilo, poor communication? What do you mean?
I have waited for this topic.
You're parting ways, parting ways, mnarudiana, parting ways.
Finally, finally kuna mtu ameizungumzia because let me tell you, kama kuna kitu ambayo inatusinya sisi wanawake ni your poor communication skills.
Ndio.
Wanaume, you don't communicate. Yaani Mwakideu unaweza kukutumia SMS saa hii asubuhi saa hii saa 2 na 22 na ukweli nione ya kwamba ukweli umeni blue tick.
Kweli, kweli. Ni kweli nimeiona.
Ningoje jibu, ningoje jibu, ningoje jibu.
It's true. It's true. Niko sure saizi nafanya. Ehe, it's true.
Unataka kunijibu hata saa 10 jioni swali.
Because Awilo, nikitoka hapa show, mimi naingia gym.
Swali.
Nikitoka gym, natoka nafanya mikutano yangu miwili mitatu.
Ah. Kwani
Nikitoka ile mikutano yangu miwili mitatu, utanikuta nimekwenda biashara. Niko biashara. Awilo, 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 a man is not texting throughout.
Kwani
What is wrong with you?
but Mwakideu, kwani inachukua dakika ngapi kujibu text yangu? Kama unaona ni Ay, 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 sasa hiyo ndio hata mbaya zaidi, afadhali kwa hata hauko umesoma.
Lakini si nimesoma mama.
Naona kabisa ndo huyu ng'ombe ndio huyu amesani blue tick.
Ndio.
Lakini haujibu, haujibu na ninangoja jibu.
No, but
Mimi hata nikikupatia list ya shopping nikwambie sasa baby, tafadhali hakuna hii, hakuna hii, hakuna hii.
tuko busy, tuko site.
Acknowledge useme I have received the text, I will do the shopping, thank you. Si ati umeshaona ati si nimeona.
Let me tell you. Acha nikwambie. Awilo, acha nikwambie. Mimi nasalimu amri leo katika hii Barua ya Milele. Labda utasema mimi ni mmoja wao. Mimi ni mmoja wao kabisa.
Naona kabisa hata kwa sura yako.
Mimi hata hiyo SMS saa hii naweza kukuonesha saa hii. Mama mke wangu saa hii amenitumia ujumbe saa hii. Nimeona. Nimeona ujumbe wake umesema nini? Vipi, good morning, nini nini, haya mambo kama hayo. Oh. Alafu akaniambia kwamba nikumbuke kununua kitu fulani cha last born wetu.
Yes.
Mimi nikamtumia tu hela. Sijasema chochote. Sijamjibu, sijafanya, nimetuma tu ile hela. Nimetuma. Lakini nimetuma because you see that is what is more important.
Kwani Mwakideu?
Niko kwa show hapa naangalia kwenye magazeti, nataka nifanye Barua ya Milele, nataka ni nini. Sijaongea hiyo mambo ati good morning to you. Oh yes. Ah hey, ah ho, ha hu, hi ha.
Wakati
Unataka hela? Nimetuma basi.
niko nyonyo niko titi, wakati niko nyonyo niko titi inacheza hapa.
Yes.
So uchukue simu haraka haraka mwambie sawa baby, nimekusikia. Very simple.
Tupo site, tupo site. Kata simu, tupo site.
Ah, kuna Mwakideu.
Tupo site Awilo, tupo site.
Ah, hiyo ya communication nayo hata mimi inaniingianga kabisa.
No, you see, women need to understand one thing. Women need to understand, and I want to say it today, as the chairman of Married Men Association of Kenya. I want to say it. Niko na wewe, nakupenda. Wewe ndo mke wangu. You're my wife. Sina mtu mwingine mimi. Lakini nikitoka kwako mama, nimekwenda shughulini, nipo site. Kata simu.
Ah, hiyo naye hatutakubali.
Okay? When I come back to you, when I come back to you, I'm coming back to you, baby. I'm coming back to you. Lakini sasa wanawake wengine anataka ati sasa niko hapa kwa studio, baby, hey, hey, good morning, hey, I love you.
Hey, just
Last night was so nice. The dinner I enjoyed. The what, the what. Sasa mimi ni hapa tu.
reply.
Akili yangu itanitoka kwa site. Akili yangu itatoka kwa site.
Hata nikikwambia last night was wow. Last night was wow.
Nitajibu saa 12 na dakika 32 na sekunde 1.
Sema tu me too. Me too. Bas, hiyo inatosha. Last night was wow. Me too. Si lazima hata uweke full stop. Wacha isie tu hapo kwa me too. Maanake sasa unaniweka katika hali ya baada ya dakika 2 naangalia simu. Haja reply.
So hiyo ni ya kukosana jamani.
Hasira yangu inaenda ikipanda, inaenda na ameni blue tick. Wacha niangalie tena.
So okay.
Tena naangalia haja.
So hiyo ni swala ya kukosana. Hiyo ni swala ya kukosana kabisa.
Sana.
Kukosana kabisa.
Sana.
Tuachane.
In a relationship, communication is key.
Tuachane kabisa, tuachane.
So tutawachana kwa sababu ya hiyo?
Tunawachana, si huyu aliwacha wake?
Huyu manake amemwacha wake 2019, amemwacha 2020, sasa hii tena na sasa
Ah, na kuacha. Sasa hii tena napanga kumwacha.
Kisa na maana?
Communication, miscommunication, miscommunication.
Okay, hatupendi text. Wacha niseme basi hatupendi text.
Aha. Sasa Text ni njia ya communication, tuta communicate na text.
Wacheni na text, wacheni na text. Wachaneni na SMS.
Juu kuna mahali niko labda kuna kelele, siwezi kukupigia simu.
Nikiwa na time vizuri, nitakupigia simu tuongee. Most important, nitakutafuta tukutane, tukae pamoja.
Mnawachwa kabisa kwa sababu ya hiyo. Mnawachwa, angalia huyu anaenda kuachwa sasa kwa mara ya tatu.
Hatutakula mapenzi jamani.
Kwa mara ya tatu.
Hatutakula mapenzi. Nataka nimpigie simu huyu ambaye anakwenda kumwacha kwa mara ya tatu, aniambie exactly anamaanisha nini kuhusiana na communication. Let's have this conversation jamani, tuelewane once and for all. By the way, tuwe na hii conversation kwenye Barua ya Milele, tuelewane jamani kuhusiana na mawasiliano katika mapenzi. Mimi nasimama na mwanamme. Okay, hatuwezi kuwa kwa SMS throughout jamani, vile mnataka tufanye. Hatuwezi. Hati tunaongea kwenye, nikiingia kwa Instagram upo, nikienda kwa WhatsApp upo, nikiingia kwa SMS upo, kwenye Facebook upo.
Na una reply.
Sasa nikujibu wapi?
Jibu zote.
Ati?
Kwani inakuchukua dakika jibu zote.
Ati? Ati?
Kwa Instagram my lover jibu, Facebook my lover Messenger jibu, tukiingia kwa WhatsApp